Mchezo wetu wa siku ya Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania. Tunafahamu ni mchezo mgumu, tunafahamu ni mchezo mkubwa, lakini hii ndio aina ya michezo ambayo inapatikana kwenye ligi yetu ya NBC na ndio aina ya michezo ambayo Simba inapenda kucheza, ukizingatia michezo hii inatutengenezea confidence kuelekea kwenye mchezo wetu mkubwa wa siku ya Jumapili tarehe 17, robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pamoja na ugumu waliokuwa nao Polisi Tanzania, pamoja na uzuri waliokuwa nao Polisi Tanzania, lakini sisi ni Simba Sports Club, ni lazima tuoneshe ukubwa wetu kwenye mechi kama hizo, ni lazima kuondoka na alama tatu, lakini pia ni lazima kutimiza malengo yetu ya kutopoteza mchezo katika kipindi hiki ambako ligi inaelekea kumalizika.
Bila shaka hilo ni lengo la kuhakikisha pia mnalitoa hili taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Pasina shaka hata kidogo, bado hatujakata tamaa, bado malengo yetu yako vile vile. Tumesalia na michezo 12 mbele. Malengo yetu ni kushinda michezo yote ambayo iko mbele yetu, na hatimaye mwisho wa msimu tutaangalia tuna nini mkononi. Kwa hiyo hayo ni malengo ya kwenye ligi kuu ya NBC, lakini tuna malengo sawa sawa na kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, sanjari kabisa na kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni kutopoteza mchezo hata mmoja.
Ukizungumzia Simba kwa hivi sasa, picha ya kwanza inayokujia ni namna ambavyo wanafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na kila mtu ukimgusa wa Simba anaweza kuambia bana, mimi hiyo ligi tutashinda tu, lakini kikubwa kwanza tunaangalia kombe la shirikisho. Taarifa njema kwa wana Simba, full house, mashabiki 60,000. Hii ni ishara kwamba mnyama mkubwa Afrika.
Na usiite tu Simba, waite ama tuite wana robo finali ya CAF. Yes, ndio jina letu, wana robo finali wa CAF. Tunaishukuru CAF kwa kutupa idadi ya mashabiki 60,000. Kwa kuibia tu siri kwamba tangu tumeanza michuano hii tumekuwa tukiomba full capacity, tumekuwa tukiomba full house. Kila mechi ikifika tunaandika email, bwana tunaombeni mtupe mashabiki 60,000. CAF wanakuja wanaturuhusu 35,000. Kwa hiyo sisi tunawashukuru CAF kupitia TFF. CAF wametuheshimisha. Huu ni mchezo mkubwa ambao unahitaji mashabiki wengi wa Simba kuutazama. Ni mchezo ambao unakwenda kuteka hisia sio tu za Tanzania bali za Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mashabiki 60,000 ni watangazie rasmi mashabiki wa Simba tukiwa hapa Kilimanjaro kwamba tunawahitaji, tunawaita, tunawaomba tarehe 17 saa 1 kamili usiku tukutane kwa Benjamin Mkapa. Haipaswi kubaki siti hata moja. Yani si 60,000 isije kafikia wakawa watu 59,990. No, nataka 60 kamili kwa Benjamin Mkapa, na inawezekana. Tazama tu hii leo mapokezi makubwa namna hii kuanzia Himo mpaka unafika huku Hai, mashabiki wa Simba wametanda njia nzima. Mashabiki hao wanashinda vipi kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 17? Kwa mimi niwaambie wana Simba kwamba hii ndio mechi ya kuthibitisha ukubwa wetu. Ni Simba peke yake Afrika hii ina uwezo wa kujaza uwanja peke yake 60,000. Wengine wote wanaokota okota, lakini mnyama peke yake ana uwezo wa kujaza mashabiki 60,000. Kwa hiyo twendeni tukawadhihirishie umma kwamba sisi ni wengi na tunaipenda timu yetu, na tutakapojaa uwanjani ndiyo chachu ya ushindi dhidi ya Orlando. Tunataka nusu finali siku hiyo.
Na inakuwa ni klabu ya kwanza Tanzania ama Afrika Mashariki mchezo wake kuchezwa na VAR. Bila shaka mnyama yupo kwa ajili ya kuweka rekodi, sio kuweka historia.
Yes, wakubwa ndo mechi zao zinawekewa VAR. Simba ni miongoni mwa wakubwa hao. CAF wanafahamu kwamba hii hatua ambayo tupo sasa ni hatua tense sana, ni hatua nzito, ni hatua ambayo maamuzi yake yanapaswa kufanyika kwa umakini kabisa. Wakaangalia wakasema tunafanyaje, wakaweka video assistant referee. Ni wakubwa pekee ndio ambao mechi zao zinachezwa na video assistant referee kwa maana ya VAR, na Simba tunaangukia kwenye kundi hilo la wakubwa. Watu wanaweza wasikubali, lakini huwa wanakataa wakiwa wamekaa watu wengi namna hii, lakini mmoja mmoja akikaa anasema Simba kweli hatari, mechi ya VAR si jambo dogo. VAR inapatikana Ulaya, inapatikana kwenye World Cup, lakini Afrika VAR Inapatikana kwenye michuano ya robo finali ambao mnyama yupo. Kwa hiyo sina shaka wamethibitika, wamejidhihirisha kwamba sisi ni Simba, sisi ni wakubwa, hatufanani na wao. Ni kwa vile tu tuko Tanzania, lakini tuko mbali mbali kweli kweli, yani ni mbingu na ardhi.
Hii inamaanisha kwamba matukio yale ya kuonevu labda viwanjani yanaweza yakadhihirika sasa wazi kwa mashabiki pamoja na wenye referee ambaye anaweza kujidhihirisha mara ya pili kwa Simba, mchezo wa Simba.
Ni video assistant referee, ni kwa ajili ya kwenda kumsaidia mwamuzi afanye maamuzi sahihi pale ambapo anapitiwa kibinadamu, basi VAR imkumbushe kwa kutumia teknolojia, sio kwa sababu ya kwenda kufichua kitu, hapana, ni kwa sababu ya kwenda kumsaidia mwamuzi. Mwamuzi anaweza akachezesha kwa dakika 90 pasina kwenda kujiridhisha kwenye VAR. Kama atafanya maamuzi yake yote kwa 100%, hatoenda kuitumia VAR. Atahitaji VAR pale ambapo atakuwa na mashaka na maamuzi yake. Kwa hiyo watu wasiichukulie kwamba VAR inakwenda kufichua kitu gani. Hapana, na VAR haijaanzia Tanzania, haijaanzia Afrika, imeanzia huko ambako sisi tunaamini kwamba kuna waamuzi bora, lakini walikaa wakasema hapana, wacha tuongeze VAR. Kwa hiyo imekuja pia Afrika, imekuja kwenye robo finali ili kutengeneza mazingira kwamba waamuzi wapate msaada, kwa sababu kiuhalisia mwamuzi ana sekunde chache mno za kufanya maamuzi. Limetokea tukio hapo hapo afanye maamuzi, aamue. Kwa hiyo muda ni mfupi, ameongezewa msaidizi ambaye ni VAR. Tukimng'oa mtu kwenye robo finali hii aongolewe kwamba akiwa ameridhika kwamba amefungwa kwa mpira mkubwa, lakini pia VAR imejiridhisha pasina shaka kwamba haki imetendeka.
Ahmed, mimi nikurudishe kwa mashabiki ambao imetoka taarifa kwamba full house sasa ndio uwanja wa Mkapa. Tuambie sasa ile hamasa ambayo mlikuwa ukifanya kwa mashabiki 35,000, this time around mnarudi kwa ukiwa na mashabiki full house uwanja mzima 60,000. Hii inamaanisha nini kwako, kwa maana ile hamasa ambayo ukiweka mzigo ama msuli utaongezeka?
Tulifanya hamasa tukapata watu 35,000. Safari hii tunapaswa kufanya ziada zaidi kwa ajili ya kupata mashabiki 60,000, na tumeshaianza hiyo safari ya kuita mashabiki kuja kwa Benjamin Mkapa, na hawa wote ambao wako hapa ambao wamekusanyika kutoka maeneo mbalimbali na waita pia siku hiyo tukutane kwa Benjamin Mkapa. Nataka kuona tawi kutoka Kilimanjaro limekuja kwa Benjamin Mkapa kuja kuisaidia timu yao kupata ushindi. Kwa hiyo wana Moshi, wana Kilimanjaro kwa jumla, wana kanda kaskazini, na waomba rasmi hii leo na wataka rasmi hii leo kwamba tuanze kujichanga kuanzia leo, tukutane kwa Benjamin Mkapa. Tiketi zimeshaanza kuuzwa kwa njia ya mtandao, lakini pia muda si mrefu tutafungua vituo. Ni waombe wana Kilimanjaro tukutane kwa Benjamin Mkapa. Hii ni mechi yetu, ni mechi kwa ajili yetu, ni mechi ya kutafuta ushindi. Wenyewe mnafahamu kelele ambazo tulizipiga kwenye mechi dhidi ya RS Berkane, Mwarabu yule watu akachanganyikiwa, akavurugwa, mara atoke uwanjani, mara afanye vurugu, si kingine ni kelele za watu 35,000. Kelele za watu 35,000 zikamvuruga Gendarmerie, mambo yakawa magumu kwa upande wake mpaka kajifunga. Sasa can you imagine, tuko pale uwanjani Benjamin Mkapa, tumeshiba futari saa 1 usiku, watu 60,000 tunapiga kelele, yule msauzi atavurugwa kweli kweli, atachanganyikiwa kweli kweli, na hapo ndiko mnyama anafanya yake.
Sawa, Ahmed, tumalize na hili kwamba ni kweli hizi taarifa ambazo zinasambaa kwamba mmepeleka barua shirikisho kwamba mchezo wenu dhidi ya Pamba usogezwe mbele kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wenu dhidi ya Orlando.
Tumepewa room ya kujiandaa ili tujiandae vizuri na mchezo wetu. Ratiba imebanana. Wapo watu wanaosema tarehe 12 Orlando anacheza, tarehe 17 anakuja kucheza na Simba. Kwa nini ninyi mechi yenu tarehe 13 isogezwe mbele? Lakini waulize tarehe 7 Orlando amecheza, kwa maana jana. Waulize tarehe 10 Orlando amecheza, hakucheza. Kwa hiyo shirikisho la soka Tanzania Kwa kufahamu kibarua kizito ambacho mnyama anacho, majukumu makubwa ambayo Simba anayo, ameamua kumpa nafasi mwanachama wake ili ajiandae. Na kwa hili tunawapongeza sana na kuwashukuru sana TFF, wamekuwa bega na bega kwa sisi. Wakati ule tunatoka Benin, wachezaji wa timu ya taifa waliitwa kwenye kambi ya timu ya taifa kwa ajili ya mechi za kalenda ya FIFA. Tukaomba wakaturuhusu, nyota wetu wakaingia kambini kidogo kwenye national team, baadaye wakawaruhusu wakajiunga na Simba kwa ajili ya maandalizi na ikajipa, tukampiga mtu goli 4, tuko robo finali. Na hivi sasa TFF wakatuambia tuendelee na ratiba yetu kama kawaida, kwa maana tucheze mechi yetu dhidi ya Coast, tucheze mechi yetu dhidi ya Polisi. Baada hapo tupumzike sasa, tuanze maandalizi rasmi ya kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Orlando. Unapokuwa na kibarua kikubwa, unapokuwa na majukumu mazito ya kuliwakilisha taifa, ni lazima wadau muhimu kama TFF wakusaidie kukuandalia mazingira chanya ya kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.